Kitendawili ambacho kimekosa wa kukitegua eti siku mbili zilizopita ilibainika na ikadhihirishwa hata na maafisa wa usalama. Kuna kaburi la pamoja katika msitu wa Ozi huko Tana River,
Those people who attacked Kilelengwani, some could have been either shot or were injured, and then later they died. So we thought it was a good idea to come and ascertain who were buried here.
na waliozikwa walikuwa fukuliwe hii leo ili kujulikana asili yao. Kupambauka kwa siku ya leo kulikaribisha mshangao. Kaburi lililodhihirika limebakia kuwa la kudhaniwa, hamna chochote wala lolote. Maiti zilizodhaniwa zipo, hazipo, waliozifukua hawajulikani na zilikopelekwa bado ni kitendawili. Kinachothibitishwa ni eti kuna dalili za watu kufukua kaburi hilo na kuchukua maiti hizo, na sababu ya kuchukua maiti bado hazijulikani. Yadaiwa kuwa waliokuwa kwenye kaburi hilo ni watu kutoka jamii moja kati ya mbili zinazopigana, ila tu kwa kukisia, kwani hakuna dhihirisho kamili.
Hiyo ilikuja mbio mpaka watu hey, hey, hey.
Kugunduliwa kwa kaburi hilo ni kufuatia hatua ya maafisa wapatao 1800 wa GSU ambao wanasaidia kurejesha amani, ikiwa ni pamoja na kusaka silaha 3500 haramu zilizo mikononi mwa wenyeji. Kwa sasa hali ya kawaida imerejea huku maafisa wa GSU wakiendelea kushika doria katika eneo hilo. Job Mwaura, Citizen Nipashe.